Na Azam, Simba tutacheza na Singida. Kama tukimfunga Singida, kuna siku kukutana na Yanga tena. Sasa kuna kufungwa mara sita tena kama hatupojiandaa au tusiposajili vizuri. Umeona? Kwa hiyo maana yake lazima tuangalie tumekosea wapi. Je, tumekosea upande wa shabiki au tumekosea upande wa wachezaji au upande wa viongozi? Kama upande wa viongozi, basi tuna mwanzo tujirekebishe sisi mapema. Kama upande wa wachezaji, basi usajili mapema. Kama upande wa mashabiki, tuweke nguvu nyingine zaidi ili tuweze kupata matokeo kwa mtani wetu. Kufungwa na Yanga sio kitu kizuri, hakipendezi. Mara mia tungepambana wachukue bingwa kwetu, lakini wachukue kwa draw, wasingeshangilia hivi. Umeona? Kwa hiyo viongozi kwa namna jinsi ambavyo kwenye kujiangalia juu ya hili wachukue hatua. Kiongozi mzuri ndio anachukua hatua. Kama umeona umekosea mahali, basi achia ngazi. Sisi tunahitaji umoja ndani ya Simba, sio matabaka, huyu kwa upande huu, huyu upande huu, sio kitu kizuri. Ili tuliona mapema kabisa, na mimi mwenyewe ndio nilitabiri mwanzo kuwa Simba hatuna uwezo wa kumfunga Yanga, kwa sababu niliona kikosi, niliona wachezaji wangu jinsi pambana, na niliona wachezaji wa Yanga jinsi walivyo, na nilikwambia kuwa Yanga wa mchezaji mmoja mmoja kuamua ile game, sio wachezaji sita. Umeona, ambao leo hii Yanga amecheza bila Aziz Ki, lakini wamepata matokeo. Hata pale asingekuwepo Pacome wangepata matokeo pale, hata asingekuwepo Max Nzengeli wangepata matokeo, kwa sababu Yanga wengi wanapambana, wapambanaji wako wengi, lakini sisi kakabwa tu Pacome kaka wamemkaba nani Mpanzu, wamemkaba nani Budo, tumepotea. Maana yake wachezaji wa kuamua dabi sisi tunao wachache sana. Kwa hiyo maana yake uongozi wajitathmini kwa hicho alichokifanya, jinsi gani ya kufanya maamuzi juu ya dabi tunazoendea au ligi inayokuja.
MC Kasi, tukiachana na wachezaji na kile ambacho kimetokea kati yenu nyinyi pamoja na Yanga, tukirudi kwa kocha mkuu ambaye ni kocha anayekiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kocha Fadlu Davids. Je, unahisi kwamba maamuzi aliyoyafanya ya zile substitution ambazo alizifanya na kikosi ambacho alikipanga, je, hiki ndio kiliweza kuamua haya au unafikiri kwamba maamuzi yake yangekuwa tofauti kidogo yangeweza kuleta matokeo chanya kwenu kwa upande wenu?
Kwa upande wa kocha Fadlu kuna mawili, inawezekana ikawa maamuzi yake ni sahihi au yasiyo, sababu yeye ndo anakaa na wachezaji muda wote, lakini pia maamuzi yake pia anampelekea yuko na nani benchi, umeona mchezaji gani benchi wa kumwangalia. Kocha Fadlu yeye ni muoga sana kujaribu kumjaribu mchezaji fulani kwenda mchezaji fulani. Ile mechi Yanga wana viungo watano katikati, wewe ya kuweka viungo wawili na viungo wawili hao hao bado dakika 45 tunakuja kumtoa Kagoma, maana yake ameweka kiungo mmoja, umeona, ambaye mwenye uzoefu yule Hamza namba 6.